Wa dunia. Ndio anachozungumzia. Kama wao waongo, basi wewe usiwe mwongo. Huu unaitwa mwenendo. Hii inaitwa kuliishi neno la Mungu. Yaani kwa maana nyingine usionyeshe utakatifu hapa hapa, lakini ndani ya moyo umeshaacha imani. Maanake huyu hata kama naingia kanisani kila siku, umeokoka miaka mingi, kama unaonyesha utakatifu hapa, bado hujaokoka. Unapaswa kuvua huo utu wa kale unaoharibika, ufae mwenendo wa Mungu. Nao ni mtakatifu, ni msafi. Huyu analiishi neno la Mungu. Apige makofi. Lazima mtu wa Mungu uwe namna hiyo. Petro kwanza sura 5, sura 1, sura ya kwanza 15. Petro kwanza 1:15. Paulo anazungumzia mwenendo wenu uwe kama ipasavyo injili ya Kristo, ili nikija na kuwaonya ninyi au nisipokuwapo nisiyasikie mambo yenu, kama msimamavyo imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili. Na mimi nasema simama imara katika moyo mmoja, moyo msafi, kumcha Mungu, kumtumikia Mungu. Yaani wewe kama wewe uwe mchungaji wa nafsi yako wewe ya kwako wewe. Jitunze, jisimamie, wewe utakuwa unaliishi neno la Bwana. Nimegusa pale pale, apige makofi. Lakini wapi hapa? Kama kanisa halitakubali kuvua mwenendo wa kwanza aliokuwa nao zamani, unajua na kuonyesha kwamba una mabadiliko, umeweza kumshinda shetani, ni pale unapoanza kufananisha maisha yako kabla hujaokoka na sasa. Ukiyafananisha maisha kabla hujaokoka na sasa, ukiona bado na tabia ile ile mbaya uliyokuwa nayo bado hujaokoka, unayo, ndio bado kabisa hujaokoka, bado unahitaji uombe msaada wa Mungu. Ili ukiona ile tabia iliyokuwa inakusumbua duniani, sasa umeishinda tena, haipo tena kwako, unafurahia wokovu wa Mungu, umeona kuna badiliko namna hiyo, wewe unaliishi neno la Mungu. Na hawa watu kuna saa ingine hata wasipoomba Mungu anakujaga tu, maana ni haki yako kutendewa muujiza, ni haki yako kuponywa, ni haki yako kubarikiwa, kwa kuwa umemfurahisha Baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni umemfurahisha Yesu, umemfurahisha. Na ukimfurahisha naye atakuja, atakupatia haki yako. Vifungo vyovyote vitakuachia, maana umemfurahisha Baba